Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kukaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya Pentekoste, baada ya kuwa tumetembea katika siku 50 za Pasaka, tunafika basi tunafikia kikomo cha kipindi hichi cha Pasaka kwa sherehe ya Pentekoste au sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ambayo tunakumbuka ujio wa Roho Mtakatifu ambaye tuliahidiwa na Yesu Kristo mwenyewe kabla ya kupaa kwa Baba. Huyu ni msaidizi, huyu ni yule ambaye anakuja ili kutupa nguvu na ujasiri wa kuweza kuendelea kuhubiri na kuyaishi yale ambayo Kristo aliyafundisha, yale ambayo Kristo alituachia kama urithi. Huyu msaidizi ni yule ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu mmoja, yani Roho Mtakatifu. Kumbuka hata katika ubatizo kwetu tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu unakuwa unaunganishwa au pamoja kwa Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha muunganiko huo au umoja huo wa hizi nafsi tatu, na ndiye basi ambaye ni kiungo wa shughuli nzima au mradi mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Katika sherehe hii ya Pentekoste, katika sherehe hii ya sikukuu hii ya Pentekoste, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 16 na sura ya 16 mstari wa 23 hadi wa 26. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapeni, nami nitamwomba Baba naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Siku hiyo hamtaniomba chochote. Kweli nawaambieni, chochote mtakachomwomba Baba kwa jina langu atawapeni. Mpaka sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu ikamilike. Ndugu zangu katika Kristo, basi katika sherehe hii ya Pentekoste tunaalikwa kutafakari mambo muhimu tu mawili. La kwanza kabisa ni kwamba Yesu Kristo anatuambia kama tunampenda basi tutayashika yale yote aliyotuachia kama urithi, yale yote aliyotufundisha, na zaidi tutashika amri zake. Tukumbuke kwamba Yesu Kristo hakutaja amri kuu, alifupisha zile amri zote 10 na kuzifanya zikuwe amri kuu mbili tu. Badala ya kuwa na amri nyingi akasema zote zinakuwa zinajikusanya katika amri kuu mbili ya kumpenda Mungu Baba na kumpenda jirani yako. Kama kweli unampenda Yesu Kristo utashika amri zake, na amri zake ndo hizo mbili: upendo kwa Baba ambao unaanzia na upendo kwa jirani. Bila shaka ndugu yangu, utakuwa unajiuliza tutaweza kutimiza hilo. Yesu Kristo anasema kwamba tukifanya hivyo anatupelekea msaidizi, msaidizi ambaye atatuwezesha basi kuweza kuwa waaminifu katika kuziishi hizo amri zake, kuziishi na kuzishika hizo amri zake. Maanake amri kuu ya mapendo kwa Baba na kwa jirani. Huyu msaidizi anayekuja anatuletea nini? Anatuletea nyenzo, anatuletea vitendea kazi, anatuletea vitu vinavyotupa ujasiri wa kuweza kutoka na kuanza sasa kuishi upendo kwa namna ya dhati kabisa, upendo kwa jirani ukiwa unatupeleka basi katika mahusiano yetu mazuri na Mungu, na hivyo upendo kwa Mungu Baba. Roho Mtakatifu anayekuja anatuletea vipaji vile saba. Kama mnavyokumbuka wakati wa katekisimu tumejifunza mapaji saba ya Roho Mtakatifu ambayo ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Haya ni mapaji ambayo Roho Mtakatifu anatuletea ili yaweze kutusaidia sisi kuziishi vizuri amri ambazo Kristo alituachia, ambayo ni amri kwa jirani inayotufungua milango kumwelekea huyu Mungu Baba. Jirani ambaye tunamuona kila siku, ambaye tunakutana naye kazini, tunakutana naye shuleni, tunakutana naye katika maisha yetu ya kila siku, hata kwenda kununua kitu dukani, ukaenda kuchota maji, ukiwa pale nyumbani, yoyote ambaye ni ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni jirani yako, na atahitaji msaada wako, atahitaji mwanga wako, atahitaji kwamba wewe umwakilishe Kristo kwake, kwamba akihitaji kuongea na Yesu Kristo kwa kuona wewe aweze kuwa na matumaini, aweze kupata msaada anaohitaji.
Ili kufanya hayo basi unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, unahitaji mwanga wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati wa kuimba ule wimbo wa Roho Mtakatifu, uje Roho Mtakatifu uangaze toka mbingu roho zetu kwa mwanga. Yaani huu wimbo ningeomba basi tunapoadhimisha sikukuu ya Pentekoste, jaribu kuimba tena na tena hayo mapaji ambayo yamesheheni katika Roho Mtakatifu yanakuja kutupa sisi nguvu ya kuweza kuishi vizuri hiyo amri kuu ya mapendo ambayo Yesu Kristo alituachia na ambaye leo katika Injili anatusihi kama kweli tunampenda basi tuzishike amri zake, na amri zake ndo hizo za mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Yesu Kristo anatupa pia mwaliko, anasema mpaka sasa mjaomba chochote kwa jina langu. Kwa hiyo jitahidini basi. Ni sawa na kusema kwamba sasa hivi mimi nitakuwa kwa Mungu au nitakuwa kwa Baba, na hivyo mkiomba chochote mtakachoomba kwa jina langu mtapata. Itakuwa rahisi zaidi kwa sababu mimi nawafahamu, nimeishi pamoja nanyi hapa duniani, najua shida zenu, najua mahitaji yenu. Mnavyoomba ombeni kwa jina langu, na chochote mtakachokiomba kwa jina langu nitawapeni. Furaha iliyoje Pentekoste hii kuona Yesu Kristo anatufungulia milango ili tuweze kupata kweli mahitaji yetu ya kila siku, tuweze kupata ile ahueni ya maisha, tuweze kupata amani ya ndani ya mioyo yetu, na zaidi tuweze kuwa karibu sana na Mungu Baba, yeye ambaye alituleta hapa duniani kwa lengo maalum, lengo ambalo linatimia kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni mwanaye, lakini zaidi pia kwa msaada wa Roho Mtakatifu ambaye tunampata katika sikukuu ya Pentekoste. Ulimpokea Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo, ulimpokea wakati wa sakramenti ya kipaimara, na katika masakramenti mengine pia utaendelea kumpokea, na katika maisha yako kila siku utaendelea kuwa naye Roho Mtakatifu. Utamuhitaji hasa haya mapaji yake saba ili kuweza kuishi vizuri malengo yaliyokuleta hapa duniani, au tuseme wito ambao Mungu amekuitia hapa duniani, na mwisho kumrudia yeye. Ndugu zangu katika Kristo, kila mmoja wetu ana haya mapaji, yanaweza kawa kwa wingi au kwa uchache, lakini kila mmoja wetu anayo. Anaalikwa kuyatumia, yampe nguvu, yampe ujasiri wa kuweza kutoka katika ubinafsi wake na kuweza kumkumbatia yule jirani ambaye anahitaji kutokana na haya mapaji tulionayo. Mungu amekujalia mapaji fulani fulani uweze kuyatumia kuwasaidia wengine. Usijifungie nayo, sio yako. Umepewa kwa ajili ya huduma ya jamii, umepewa kwa ajili ya kuwahudumia wengine, dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kuishi. Kama upo kijijini pale, kijiji kiweze kuwa sehemu nzuri ya kukaa. Kama upo nyumbani kwako, familia yako iweze kuwa ni sehemu nzuri, watu wajisikie vizuri wanapokuwepo, kwa sababu wewe unatumia vizuri mapaji yako ili kila mmoja afurahie uwepo wa Mungu katika maisha yao ya kila siku. Katika Pentekoste hii basi, ndugu zangu katika Kristo, kumbuke basi tunaomba vitu viwili hiyo. Kama kweli tunampenda Yesu Kristo, tutashika amri zake, naye anatupelekea msaidizi wa kutusaidia ili tuweze kuzishika hizo amri zake kwa kutumia mapaji ambayo Roho Mtakatifu anatupatia. Lakini zaidi anatuambia tunapoomba tuombe kwa jina lake, na tukiomba chochote kwa jina lake yeye atatupatia. Ndio maana katika sala nyingi tunamalizia kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuna sala nyingi tunazosali tunaishia na kwa kusema kwa njia ya Kristo Bwana wetu au kwa Kristo Bwana wetu, kwa sababu yeye mwenyewe alituambia tutakapoomba basi tuombe kwa jina lake. Kuna watu wanapoomba wanaomba kupitia kwa Maria, lakini wanasahau kwamba Maria sio mtoaji. Maria ni kama daraja tu. Ni kama vile mama uomba, unataka kuomba kitu kwa baba, unapitia kwa mama, kwa mama anakuombea kwa baba. Maria anafanya hivyo. Tunaweza tukaomba kwa Yesu Kristo au kwa Baba wa mbinguni kupitia kwa Maria, lakini sio Maria anayetoa. Yesu anaturahisishia, anasema mnataka njia fupi ya kupata mnachokitaka, basi ombeni kwa jina langu. Katika sala zako omba kwa jina la Kristo Bwana wetu, omba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pale unapoona basi unachelewa kupata, unaweza kupitia kwa mama. Unaweza kuomba mama akuombee. Sio unamuomba mama akupe, unaomba mama akuombee kwa mwanae, mama akuombee kwa Mungu Baba, ili uweze kupata kirahisi unachokihitaji. Ndugu zangu katika Kristo, nawatakia sikukuu njema ya Pentekoste, na Mungu awabariki sana. Roho Mtakatifu aendelee kuwapamba kwa mapaji yake ili muweze kutumika, muweze kuendelea kuishi vizuri amri za Kristo, na mwisho muweze kumrudia Mungu katika ufalme wake wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.